Kuongezeka kwa uingizaji wa pombe na vileo Zanzibar imepelekea ongezeko kubwa la vitendo vya udhalilishaji nchini. Akizungumza na waandishi wa habari, mwanaharakati wa haki za binadamu na utawala bora Ali Makame Issa amesema licha ya jitihada nyingi zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kupinga vitendo vya udhalilishaji, lakini bado kuna ongezeko kubwa la vitendo hivyo kutokana na kuvunjwa kwa sheria ya uingizaji wa vileo Zanzibar kupitia bodi ya vileo ambayo imekuwa ikikiuka sheria zilizowekwa na Baraza la Wawakilishi ya uingizaji wa vileo kwa kutoa leseni zaidi ya 3 kinyume na sheria nambari 33(1) ya 2020 inayotoa leseni kwa makampuni matatu ya kuingiza vileo kuwa na umbali wa mita 1000 ya makazi wa watu pamoja na kukata leseni kwa shilingi milioni 4.
Ndugu wanahabari, kubwa ambalo kuwa limesababisha leo hii nikaja kuzungumza na nyinyi ni mwendelezo wa kuelezea ukiukwaji wa sheria katika baadhi ya wizara za serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar na taasisi ambazo kuwa zimepewa mamlaka kisheria lakini wanafanya kazi kinyume na sheria. Tunayoilalamikia ni bodi ya vileo. Bodi ya vileo iko chini ya usimamizi wa Waziri Masudi Ali kama sikosei, ambayo wizara yake Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa pamoja na vikosi maalum. Hii ni wizara ambayo kuwa ilikuwa inafanya kazi vizuri mara baada ya Mheshimiwa Rais Hussein alipoingia madarakani, na watu wengi wakajenga imani na wizara hii kwamba itajitahidi kuhakikisha kwamba itafanya kazi vizuri. Lakini miongoni mwa taasisi za wizara hii ambazo kuwa ni bodi ya vileo, imekuwa inavunja sheria wazi wazi bila kukemewa, na jambo hili limetupa mashaka kwamba kwa nini wanafanya hivi, kwa sababu kama tunavyokumbuka Baraza la Wawakilishi lilipitisha sheria. Sheria hii kwanza ulipelekwa muswada kwenye baraza, lakini kabla ya kufika katika hatua hiyo kulikuwa na mchakato mkubwa juu ya kuweka sheria ya udhibiti wa uingizaji vileo Zanzibar. Na hii ilikuja baada ya taasisi nyingi kulalamika kwamba kumekuwa na maongezeko mengi ya mabaa na kumekuwa hakuna utaratibu maalum wa kudhibiti suala hili. Kama mnavyofahamu, Wazanzibari walio wengi si watu wanaotumia vileo. Sheria hii ikapitishwa mwaka 2020. Sheria ilipelekwa kwenye Baraza la Wawakilishi pamoja na mchuano mkali uliokuwekwa kwenye Baraza la Wawakilishi, lakini mwisho wa siku wakakubaliana sheria namba 9 ya mwaka 2020, na Mheshimiwa Rais akakubali kuisaini sheria hiyo. Rais mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan, Mheshimiwa Shein. Lakini jambo la kusikitisha, mara baada ya kupitishwa sheria hii kuna uvunjifu mkubwa wa utekelezaji sheria hii. Sheria hii iliweka masharti. Masharti wenyewe yako katika sheria namba kifungu namba 33(1), kwamba kabla ya mwagizaji au kabla ya kutolewa utaratibu, kwanza walikubaliana kwamba Zanzibar kutakuwa na makampuni matatu tu ambayo kuwa yataruhusiwa kuagiza vileo. Lakini Ili hayo makampuni matatu yapatikane, kutakuwa na tenda maalum ya kila ambaye kuwa atakuwa anahitaji kuagiza vileo aingie katika tenda hiyo. Baadaye tenda board itapitisha makampuni matatu kutokana na sifa ambazo kuwa wanazihitaji. Miongoni mwa sifa ambazo kuwa zipo, kwanza, makampuni hayo yawe ni walipa kodi wazuri. Lakini la pili, wawe ni Wazanzibari. Jengine, wawe wana vifaa vyao wenyewe vya kubebea vitu vile, kubebea vinywaji, kwa mfano magari, wawe na magodauni ya kuhifadhi, lakini mpaka majahazi ya kubebea. Kwa hivyo ili uweze kupata leseni ya kuingiza vileo Zanzibar, miongoni mwa masharti yanayotakiwa ni hayo. Lakini mara baada ya vileo kuingizwa, ikawa kuna sheria namba 28 mabano K ilikuwa inasema kwamba wale ambao kuwa watakwenda kununua kwenye maduka hayo ya jumla, matokeo yake tukiwa na maana wenye mabaa watatakiwa kwanza wakate leseni isiyopungua 4,800,000. Hilo la kwanza. Lakini jengine ni kwamba maeneo yao ambayo kuwa watakuwa nauzia ulevi yawe umbali wa mita 1000 na huduma za jamii na sehemu za huduma za jamii ikiwemo makazi ya watu. Sasa yote hayo yanavunjwa wazi wazi, na kwa bahati watu wameanza kulalamika. Sio kulalamika tu, jumuiya ya maimamu waliamua kupeleka kesi mahakamani kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tunafata utaratibu wa kisheria ili kupinga wavunjaji sheria. Lakini bara baada ya kwenda mahakamani, suala hili likapigwa na chini, kwa sababu tu wanasema kuna vigezo havikutimia wakati wanapeleka mashtaka hayo. Ndugu wanahabari, kwa kweli tumefikia pahala lazima kila mmoja apaze sauti yake ili kudhibiti suala hili. Suala la vileo, suala uongezeko la mabaa, yaani suala ya kuvunjwa sheria hii ya uingizaji vileo ni miongoni mwa mambo ambayo kuwa yanachangia uendelezaji wa udhalilishaji wanawake na kubakwa watoto, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo kuwa yamekiukwa ni shughuli hizi kufanywa karibu na sehemu za kijamii. Lakini vile vile ni kwamba uingizaji kiholela umechangia kwamba sasa hivi suala hili imekuwa ni kama maana unaweza kusema kama utawala wa samaki tu, kwamba hakuna sheria mkubwa kummeza mdogo, jambo ambalo kuwa tunaamini kwa mujibu wa serikali yetu ilivyo na kwa mujibu wa Rais Hussein ambavyo kuwa anang'ang'ania au anasisitiza kuhakikisha kwamba tunafata sheria. Sio hivyo tu, Mheshimiwa Hussein namna alivyokerwa na masuala ya udhalilishaji wa wanawake na watoto, ameona atunge sheria au itarajishwe mahakama ya jambo hilo. Lakini tunamwambia Mheshimiwa Rais, chimbuko la hayo ambayo kuwa anayaundia mahakama maalumu ni ulevi kupindukia, ni kukiukwa kwa sheria za vileo, na ikawa sasa mambo ya ulevi au mambo ya vileo yameenea mitaani kote. Kwa hivyo ili hili ambalo kwa Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa hili na kwa mengine, ili lisiendelee na ili tuweze kulidhibiti, basi pia idhibitiwe suala hili la kuingiza pombe. Na tunazungumza ni pombe, vileo ni pombe, si jambo jingine, lazima tuelewane, kinyume na utaratibu ambao kwa serikali umejiwekea. Ikiwa tunataka tudhibiti udhalilishaji Itabidi mheshimiwa, hili jambo liangalie kwa umakini, kwa sababu makampuni yaliyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria ni matatu na ndiyo yaliyokidhi vigezo. Leo makampuni yanayoingiza pombe yamefika makampuni 8. Lakini sio hivyo tu, wengi ambao kuwa wanaagiza, ambao kuwa ni kinyemela walioingizwa ni kinyume na utaratibu, na kuna hata wazungu ambao kuwa raia wa kigeni wanaingiza pombe kinyume na utaratibu au na sheria namba 33(1). Mheshimiwa Rais, inabidi lazima tukwambie sisi tunafanya hivi kwa kukusaidia wewe. Tunakusaidia kwa sababu 99% ya Wazanzibari ni Waislamu. Hatusemi kwamba hakuna Waislamu wanaolewa, wamo, kwa sababu wanaovunja sheria ni wengi tu. Lakini suala hili la vileo halina itikadi ya dini. Wakristo wanakatazwa kulewa na Waislamu wanakatazwa kulewa.
Aidha, mwanaharakati huyo ameiomba serikali kupitia kamati ya Baraza la Wawakilishi inayoshughulikia taasisi mbalimbali kuiangalia bodi ya vileo kutokana na kukiuka sheria hiyo.
Huyu aliyeika sheria yawe makampuni matatu iliyopitishwa kwenye Baraza la Wawakilishi alikuwa na kosa gani? Na nyinyi ambao kuwa mmepitisha makampuni zaidi ya 8, kuna faida ipi? Au kuna ukweli upi kwamba tuendelee kubadilika, maadili yetu yaendelee kuchafuka kwa sababu ya pesa ndogo mnayoipata? Nasema hapa paangalieni vizuri, paangalieni vizuri kwa mujibu wa sheria, lakini paangaliwe vizuri. Tuna wasiwasi bodi ya vileo, kuna rushwa ya wazi wazi, kuna rushwa ya wazi wazi. Twarudia tena, wenzetu wa TAKUKURU, msingojee mpaka mwambiwe na rais kwamba kachunguzeni. Lakini hata sisi tukisema kachunguzeni, nendeni mkachunguze, halafu mtoe taarifa mnakotakiwa. Haiwezekani. Mambo haya ni hatari, kwa sababu inafika pahala watu watakuja chukua imani zao za dini, waje wachukue imani nyingine, waseme sasa tuandaa maandamano.
Baadhi ya wakazi wanaokaa karibu na baa ya Amani Mkoa wamesema uwepo wa baa hizo karibu na makazi ya watu yanapelekea kelele nyingi na kusababisha vitendo vya udhalilishaji na wizi. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Hatulali, tungojee swala ya asubuhi ndipo tulale. Ngoma zinapigwa kwa ushindani, manake tumemaliza malalamiko kila pahala, tumekwenda tukasikitika, tumekwenda kwa mkuu wa mkoa, tumemwandikia barua naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, naye akatuletea mrejesho kwamba akamwandikia katibu wa mkoa hapa, ile ndio ofisini kwake, wakazungumza swala ile, lakini mwaka huu hatukupata jawabu lolote. Tumekaa mpaka hivi juzi kaja mkuu wa mkoa naye kuja kutusikiliza kero zetu, tumempa na akasema anaondoka na alifanyia kazi yeye na mkuu wa wilaya. Lakini cha kushangaza alipoondoka tu pale anashindikizwa kwa ngoma. Sisi wenyewe tukavunjika moyo, tukasema hapa hapa na liwalo. Na kweli mwezi sasa hivi ushakwisha, hakuna liwalo. Ndio kama wametoa ufunguo waendelee, maana umekuwa maudhi na yote haya sijui inafanywa kwa sababu gani. Sisi tunafasiri kwamba si chama kinafanya hiyo. Nasema watu tu wanakitumia chama kukiharibu chama, lakini sio chama chenyewe. Aidha kuna wakubwa fulani wanapata maslahi yao pale, lakini kivuli kukitumia chama, lakini chama haiwezi kufanya hivyo. Kwa chama tunavyokijua cha Mapinduzi kinatoka na Afro Shirazi. Afro Shirazi ilitafuta tujigomboe ili kuondosha udhalilishaji kama huo. Sasa hivi imekuwa sasa hivi kuna watu wamewacha ule msimamo wa chama cha Afro Shirazi na Chama cha Mapinduzi, Wanakichafua makusudi ili kionekane chama kibaya. Na nadhani juu hayafiki huko mwenye rais. Kama anafika kwa yeye tunavyomjua, angushachukua hatua ya linapigwa ngoma, sijui kuna mashine gani, sijui linatiwa zogo, vitu humo vinaporomoka ndani ya majumba yetu. Na kuanzia saa 3 mpaka kweupe, na kila siku haijambo atakuwapo mkuu wa mkoa aliondoka sasa hivi kwa kaskazini Ayubu, ilikuwa tunapata angalau nafuu, zinapigwa kwa siku mbili tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini sasa hivi siku zote panapigwa ngoma. Sasa hatukatai kupigwa ngoma, lakini unapiga kwa utaratibu. Lakini leo imekuwa fujo, utasema tuko uhunini, maana sisi ni kama tunasema kama serikali inataka haiwezi kuzuia ngoma hapa, basi sisi watuondoshe, watutafutie, watujengee nyumba kwenye kama walivyojenga watu wa maafa.
Kero tuliokuwa nalo ndugu yangu hapa ni kero kubwa sana tuliokuwa nalo. Hatulali wala hatuna raha ya maisha, si mchana si usiku. Binafsi ile kutembea kwetu sikufichini ndugu yangu, mtu akishatoka msikitini magharibi, ile kwenda msikitini isha anafunga shauri, ukatoa ngoma zishaanza hapo mkoa. Ukitembea unyang'anywe simu, unyang'anywe kila kitu. Tushafika hadi watoto wetu ushapigwa mapanga mbele ya nyumba zao usiku wa saa 3. Je, kupata kwa imani hapo? Na viongozi washakuja na sisi tushapeleka malalamiko kula mahala, si kwa mkuu wa mkoa, si mahakamani, mote tushapita. Mwisho mkuu wa mkoa uliopita wa zamani ni mkuu wa wilaya ukatoa judo, tushampelekea wakati ofisini kwake. Naambia sasa tunafanya uchunguzi. Uchunguzi sisi tunadhalilika wananchi. Ni wajibu wetu kusema. Yeye ndio anatuambia tutafanya uchunguzi. Uchunguzi gani? Na ngoma zinalia kuanzia saa 11 jioni. Siku za weekend zinaanza saa 8 mpaka adhana mwisho tuakimu sala, ngoma zinalia uwanjani hapo. Kweli tuko huru? Sisi ni watawala Unguja hii. Wafalme sio bwana. Wafalme tu, wafalme sisi Unguja. Leo tunafika kufanyia visa kama hivyo. Petu sisi wenyewe nyumba zinatushinda kukaa. Watoto wetu wanapigwa mapanga usiku. Siku alikuja Mheshimiwa Rais hapo na mwanangu mimi mtoto kakangu hakuweza kutoka nje. Kapigwa panga nje, bendeji kono kichwa, makatwa plasta zaidi 20 maplasta kichwani. Visu vinatembea tu kuliko kwa wapi Palestina ndio tuwapigwa usiku hapo. Hatuna raha. Kutokana yote tatizo lenyewe source hii baa hapa ndio na matatizo haya.